Mheshimiwa Spika, pamoja na wabunge wenzangu hapa, pamoja na maudhi yote tunaweza kuyapata, maana sisi wote ni binadamu, tuna mapungufu mengi sana. Sisi viongozi tusikubali kwa njia yoyote ile kuwa abiria kwenye basi la ukabila na basi la udini. Tukifanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tutasahau, tutafuta kabisa mafanikio makubwa ambalo taifa hili limepata kupita taifa lolote lile katika bara la Afrika, hasa katika kujenga umoja wa utaifa na sisi kujisikia ni Watanzania na sio wa kabila. Mheshimiwa Spika, ndugu yetu Mheshimiwa Selasini hapa ni mheshimiwa mmoja mbunge ambaye vile vile namheshimu sana hapa. Jana aliweza kutoa sababu kwa nini imekuwa hivyo, akagusia magazeti mawili kwamba kuna gazeti mawili hapa Tanzanite na Jamvi, kwamba ndio sababu hasa nafikiri kwamba yana ubaguzi wa Wachaga. Lakini Mheshimiwa Spika, haya magazeti yanaweza kushtakiwa tu na sheria ya huduma ya habari kifungu cha 41. Mtu akileta upuziupuzi mpeleke mahakamani, na sisi kama Wizara ya Habari tutakuwa mashahidi wenu. Tutafungiaje? Kesho tutafungia, tutasema mnaminya uhuru wa habari. Hatuwezi kufungia kitu ambacho hakiko direct kuvunja usalama wa nchi hii. Kama umetukanwa wewe, nenda mahakamani, kifungu cha 41 kinakuruhusu. Lakini ukileta hapa kwa sababu umesema wewe, ukaleta Wachaga wote wanabaguliwa, ni maneno ambayo kwa kweli yanaturudisha nyuma sana Watanzania. Mheshimiwa, mimi naomba niseme neno moja. Hivi leo Mchaga ni nani katika taifa leo la Tanzania? Yupi hapa anaweza akashika jiwe akamtupia, akatupa jiwe kwenye kabila lingine asimguse mkwewe au mjomba wake kule? Hili taifa limebadilika sana. Mimi niko kwenye hali ngumu hapa, mimi natoka Mbeya huko, lakini siwezi kutupa jiwe kwa Mchaga. Mchaga watoto wangu mimi wenyewe ni Wachaga, wanadamu hiyo, na ndio Tanzania nzima iko hivi. Mwaka 61, Mheshimiwa, pengine tukumbushane kwa vijana wadogo wadogo hapa, tulipopata uhuru ulikuwa ni uhuru wa makabila zaidi ya 120 ambayo hakuwahi kukaa kukubaliana kwamba sisi ni taifa. Kwa hiyo kazi kubwa iliyokuwa nayo baba wa taifa ni kuunda nation state, hata undaji. Na ndio maana baba wa taifa ilibidi afanye kazi kubwa ambayo viongozi wengine wote Afrika walisahau, na ndio maana kwao bado ukabila ni mkubwa. Sisi hatuna ukabila hapa. Anayepanda basi la ukabila yeyote yule, Mheshimiwa Spika, hana safari ndefu, yatapotea. Ndio maana kitu cha kwanza Mwalimu ikabidi tusitishe mamlaka ya machifu katika serikali. Ilikuwa nzuri tu ili tuunde nation state. Pili, lugha ya Kiswahili kuwa ndio lugha yetu ya taifa. Lakini tatu, education system yetu. Unakumbuka Mheshimiwa Spika na viongozi wengine hapa, unamaliza darasa la saba wewe unatoka Kyela, sekondari utaenda Bukoba, wa Bukoba tena Nachingwea, Wanachingwea ataenda Tanga, wa Tanga ataenda Kigoma, wa Kigoma. Mheshimiwa, tumejichanganya na tuna tafiti za kisosiolojia hapa. Watu wote waliopitia mfumo huo asilimia zaidi ya 85 hawajaoa maeneo yao, wameoa maeneo mengine, na ndio taifa lilokuwa taka kuunda Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema Mheshimiwa, mimi naomba sana, naomba sana. Nimeanza kuona ndani ya bunge hili tumeanza kupanda mabasi ya ukabila, mabasi ya udini. Kuna sentences za udini, sentences za ukabila. Tuache kabisa, sisi ni viongozi. Hawa watoto, bahati mbaya nimepewa dakika 5 hizo, lakini Mheshimiwa Spika, ujumbe wangu tu ulikuwa ni kwamba jana nilishtushwa nikasema le, haya yasiongelewe hapa, tusiongee kabisa. Tumefika mbali, tumefanikiwa sana kama Watanzania, na mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Spika, hili ni taifa jipya, haliwezi kabisa akawepo mtu akasema watu fulani tunabaguliwa. Haiwezekani. Utambagua nani? Utambagua nani? Maana wote ni wale wale.